Kijana mmoja wa kidato cha nne aliyefahamika kwa jina la Eddie John mwenye umri wa miaka 16 amefariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mwanafunzi mwenzake John Ebeti katika shule ya sekondari Mnyuzi wilayani Korogwe mkoani Tanga. Millardayo.com na Ayo TV imefika kijijini hapo na kuzungumza na mama mzazi wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Veronica Felix, ambapo amesema kuwa amepata taarifa hizo majira ya saa 8 usiku juu ya kufariki kwa mtoto wake baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mtoto wa kaka yake, yani mjomba wa mtoto huyo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, diwani wa kata ya Mnyuzi alifahamika kwa jina la Michael Mwina amesema kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 7 usiku na alipata taarifa kutoka kwa mwalimu wa shule kuwa mwanafunzi alimchoma mwenzake na kitu chenye ncha kali kilichopelekea umauti. Hizi ni ripoti za millardayo.com na Ayo TV kutoka Korogwe.
Alikuwa ni mcheshi na watu, hanaga ukorofi na mtu. Najagongewa saa 6 sijui saa 8 ile sijui saa 7, naambiwa mamangu ndo anaumwa sana. Naja natoka huko naja hapa, nafika nakaa hapo na kuna baba amekuja, anasema poleni sana. Sasa nikiangalia mamangu yupo, ndo anaambiwa mkaza mjombangu mwambie tu asije kakaa asijue kinachoendelea. Ndo naambiwa mwanao Idi amefariki, kakitwa kisu na mtoto wa kaka yake. Basi sina jinsi, nitafanyaje?
Pengine ulielezewa labda chanzo cha tukio ni nini?
Sijaambiwa chanzo kilichokuwepo ni nini. Naambiwa sijui kuzima taa, sijui amesema anazima taa, yule mwenzake anamwambia mbona azima taa, mimi bado naandika. Ndio hicho chanzo. Mwanangu ana ukorofi na mtu na yoyote, kila anamuona yeye anacheka naye, si mkubwa si mdogo. Naomba serikali wanisaidie kwa hili.
Manake nilikuwa sina tegemeo, huyo alikuja juzi ile. Jana kama kwenye saa 7 akaondoka zake, ananiambia bibi naenda shule. Nikamwambia haya, unakokwenda shule mjukuu wangu kazingatie masomo. Akaniambia haya. Unajua ndo nikaachana naye. Usiku napigiwa simu na kaka. Nimempigia ba mdogo simpati, kwa hiyo wewe muamshe Michael aende kwa kaka yake kule, waende shule. Kumetokea, kuna tatizo limetokea. Nikamuuliza kaka tatizo gani? Mimi hajaniambia. Ndo wale wakaamka wanaenda, ila wanaenda wao ndo wanapishana na gari la maiti ndo limekuja kumbeba mwili wa marehemu limepeleka mochwari. Kwa hiyo
Pengine marehemu alikuwa ni kijana wa namna gani?
kwa kweli marehemu alikuwa ni kijana hana ugomvi na mtu, yani ni mcheshi wa kila mtu. Utani mwingi kwa wenzie, yeye ni kucheka tu. Mkorofi alikuwa hata.
Huu saa 7 usiku mi nilisikia watu wanalia. Kusikia watu wanalia, mi nikatoka. Kutoka ndo nikasikia kuna mmoja anapiga simu kwamba Idi amefariki. Nikatoka mimi kwenda mpaka hapo nyumbani kwa bibi yake Idi, mzaa mama yake. Kufika pale kweli nikaambiwa Idi amefariki. Nikauliza sababu nini kupelekea kifo chake, wakasema amechomwa kisu na mdogo wake, mtoto wa mjomba wake. Sababu ilizosababisha kifo chake nilichosikia, walikuwa uko bweni, kwa sababu yuko kidato cha 4, alikuwa yuko bweni. Nilichosikia mimi, ilikuwa saa 6 usiku walipomaliza kusoma wameenda kulala. Sasa kabla hawajalala, wakawa mmoja akazima taa, huyu mtoto wa mjomba wake. Kuzima taa akamwambia John, kwa nini unazima taa? Akamwambia mimi nimeshazima. Kusema vile Idi akaenda akaiwasha ile taa. Kuiwasha ile taa ndo ikapelekea sababu kupelekea kifo chake, ndo akamchoma kisu.
Mimi alfajiri ya leo niliamka kwenda shamba, lakini wakati niko shamba kuna jirani yangu akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko shamba. Akaniambia mbona umeenda shamba wakati huku nyumbani kuna tukio limetokea? Nikamuuliza tukio gani? Akaniambia kuna tukio la mauaji. Kuna kijana anaitwa Idi, ni mtoto wa binti anaitwa Kibibi, amefariki dunia ikiwa amefanyiwa tukio na mwenzie shule huko. Nikauliza ilikuwaje? Hakuwa na maelezo kamili, lakini kwa sababu ni tukio la jirani ikanibidi nirudi kwa sababu ni tukio la wote hili.
Ikabidi nirudi. Baada ya kuja kurudi nikapata fununu, nikauliza, nikapata maelezo kwamba jana yule kijana yule Idi alikuwa alipewa kazi ya kukandika hapo nyuma. Baada ya kukandika jioni akabidi atoke akaenda zake shule bweni, kwa sababu ako bweni. Alipofika bweni kule, ila yule bwana John ambaye amefanya tukio kwa mwenzie, inavyosemekana hakuwa kwenye darasani kwenye kusoma. Lakini baadaye alivyorudi darasani akakuta, alivyorudi bweni akakuta wenzio wanasoma. Baada ya kufika akazima taa. Mwenzake akamuuliza, mbona unazima taa wakati sisi tunasoma? Yule mwenzie akasema hivi, yule bwana John akasema hivi, mimi nimeshazima. Yule Idi akaamka akaenda akawasha taa. Anarudi kukaa kwenye kiti, yule akazima. Yule anaamka anawasha, yule anazima. Mwisho wa siku yule akabidi atoe kisu, kwamba kumbe alikuwa anatembea na kisu, akabidi akamzuru mwenzie. Baada ya kumzuru mwenzie akapata nafasi ya kukimbia, akatoka, kwa sababu wanafunzi wote walipata mshtuko, akapata kukimbia. Lakini kwa maelezo kamili niliyoyapata kwamba yule kijana alikuwa anamuinda mwenzie kwa kadri ya hizi siku mbili za nyuma, kwa sababu alikuwa anatembea na kisu. Sasa haijajulikana kwamba ni kwa sababu walikuwa na bifu vyao au sijajua sababu ni nini, lakini kwa sababu chache ni hiyo iliyosababisha kwamba amtoe mwenzie uhai. Kwa huyu kijana mwingine, kwa sababu sisi ni jirani ambaye tupo naye kwenye mzunguko huu wa maisha, tunamfahamu. Kwanza ni kijana ni msununu, alafu ni kijana ambaye muda mwingi sana anajitenga mwenyewe, kwamba unaweza kumwagiza kitu akakunja sura, yani hahitaji kwani kuagizwa agizwa, hahitaji kuwa karibu, yani hata salamu na watu. Yani ni kijana ambaye ni kiufupi, yani ni mtukutu, yani ni mtaratibu wa machoni, lakini kitabia hana tabia nzuri. Na huyu kijana ambaye amefariki, yani ni kijana ni kipenzi cha watu, kwa sababu ni kijana ambaye anaagizwa na watu, anashughulika kwa, yani anajumuika na watu kwenye matukio yote, ila kasoro tu matukio maovu. Yani ni kijana ambaye kwa swala hili kila mwanakijiji limemgusa.
Jioni kama saa 11 kama saa hizi akaniaga, mimi naenda shule bwana, naambia sawa. Lakini sasa usiku kwenye saa 6 za usiku tunapigiwa simu huko kwamba kafariki. Kisa cha kufariki eti huko bweni walikuwa wameingia, kufika kule bweni akawasha akazima taa yule mmoja, na sio kwamba kawaida yake ya kuzima, lakini akazima. Wenzake akasema sasa mbona unazima taa wakati bado hatujatandika? Wewe mbona unazima taa? Ah, mimi nimeshazima sasa. Sasa huyu kama ndugu yake alikuwa, ikabidi amfate pale, bwana vipi mbona unazima? Yeye akaiwasha. Kuiwasha yule tena akaizima. Vipi wewe mbona unatufanyia hivi? Akawasha tena. Yule akaenda kata.
Jana kunapo majira ya saa 7 usiku nilipokea simu kutoka kwa mkuu wa shule ya sekondari Mnyuzi akinijulisha kwamba kuna tukio limefanyika katika shule yetu ya sekondari Mnyuzi, kwamba kuna vijana wamejeruhiana. Kwa hiyo nikatafuta usafiri wa kuja shule, na kweli nilipofika nilikuta mwili wa kijana mmoja ukiwa nje ya darasa chini ukiwa umelazwa na umefunikwa. Kwa hiyo baada ya kuangalia nikauliza, nikapewa tu kwamba huyu ndo kijana aliyechomwa kisu na mwenzake ambaye kwa jina anaitwa Idi John, na aliyemchoma kisu mwenzake na anaitwa John Hebert. Kwa baada ya pale madaktari walikuwepo wa zahanati yetu ya Mnyuzi, lakini wakanithibitishia kwamba kijana yule pale alilala chini amefariki. Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa kubeba mwili na gari ya idara ya elimu sekondari ambayo ilikuja usiku ule na kupeleka mwili ule kwenye hospitali ya wilaya ya Magunga kwa ajili ya kuhifadhi.
Pengine chanzo cha kifo ulivyofuatilia ni nini?
Baada ya kuwahoji wanafunzi wale kuwepo, walisema chanzo baada ya watoto wale kutoka kwenye maandalio ya jioni yale usiku, wakawa wanarudi kwenye bweni wanalolala. Kwa hiyo kijana aliye mjeruhi mwenzake na kumuua alikuwa mwisho kuingia kwenye bweni lile, lakini alitoka kwenda kuchukua nguo yake ambayo alikuwa ameanika nje. Aliporudi wenzake walimwambia zima taa, na yeye akaamua kukata waya za taa kabisa, maana wanatumia umeme wa sola. Kwa hiyo kijana ambaye sasa ni marehemu alichukua hatua ya kwenda kuchukua waya kwenye chumba kingine kwa ajili ya ambacho analala vijana kidato cha pili.
kwa ajili ya kuunga zile waya ili azime kwa njia ambayo ilikuwa sahihi, tofauti na kule kukata zile waya. Kwa hiyo hapo ndio akajeruhiwa na mwenzake na hatimaye kifo chake. Jana kunapo majira ya saa 7 usiku nilipokea simu kutoka kwa mkuu wa shule ya sekondari Mnyuzi akinijulisha kwamba kuna tukio limefanyika katika shule yetu ya sekondari Mnyuzi, kwamba kuna vijana wamejeruhiana. Kwa hiyo nikatafuta usafiri wa kuja shule, na kweli nilipofika nilikuta mwili wa kijana mmoja ukiwa nje ya darasa chini ukiwa umelazwa na umefunikwa. Kwa hiyo baada ya kuangalia nikauliza, nikapewa tu kwamba huyu ndio kijana aliyechomwa kisu na mwenzake ambaye kwa jina anaitwa Idi John, na aliyemchoma kisu mwenzake na anaitwa John Hebert. Kwa baada ya pale madaktari walikuwepo wa zahanati yetu ya Mnyuzi, lakini wakanithibitishia kwamba kijana yule pale alilala chini amefariki. Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa kubeba mwili na gari ya idara ya elimu sekondari ambayo ilikuja usiku ule na kupeleka mwili ule kwenye hospitali ya wilaya Magunga kwa ajili ya kuhifadhi. Baada ya kuwahoji wanafunzi waliokuwepo, walisema chanzo baada ya watoto wale kutoka kwenye maandalio ya jioni yale usiku, wakawa wanarudi kwenye bweni wanalolala. Kwa hiyo kijana aliye mjeruhi mwenzake na kumuua alikuwa mwisho kuingia kwenye bweni lile, lakini alitoka kwenda kuchukua nguo yake ambayo alikuwa ameanika nje. Aliporudi wenzake walimwambia zima taa, na yeye akaamua kukata waya za taa kabisa, maana wanatumia umeme wa sola. Kwa hiyo kijana ambaye sasa ni marehemu alichukua hatua ya kwenda kuchukua waya kwenye chumba kingine kwa ajili ya ambacho analala vijana kidato cha pili kwa ajili ya kuunga zile waya ili azime kwa njia ambayo ilikuwa sahihi, tofauti na kule kukata zile waya. Kwa hiyo hapo ndio akajeruhiwa na mwenzake na hatimaye kifo chake.